أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبتي في الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, moja katika mambo ambayo yanamfanya mtu kwa jambo lake asishindwe na awe na juhudi ya ziada ni kwa sababu ya tija anaiona kwa jambo lile ya waziwazi, lakini mapenzi ya dhati jambo lile, wivu uliokolea kwa jambo lile. Kwa mambo haya basi mwanadamu kwa jambo lake kwa namna ilivyo atapambana mpaka aweze kufikia lengo la jambo lake hilo. Hisia kama hizi ndizo ambazo zilizowainua wenzetu waliotangulia mwanzo, salafu na saleh, kwa kufahamu hakika ya Uislamu na kwa sababu walifahamu kwamba hii dunia ni kama daraja, anavuka mtu kwenda ng'ambo nyingine. Kwa hiyo hapa yeye anavuka. Kwa hiyo mvukaji ile sehemu huwa hakai, anavuka tu anakwenda upande mwingine. Walifanya dunia katika mazingira kama hayo, na wakajua kwamba wao ni binadamu walioumbwa na Allah, wameletwa hapa ulimwenguni, hawana jingine zaidi ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jitihada zao katika dini hii ni jitihada ambazo za kupigiwa mfano. Wamejitoa muhanga kwa hali zote, kwa nafsi zao, kwa mali zao, na wametupa wakati wao wote takriban kwa ajili ya Allah, kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika ardhi hii kwa ajili ya huu Uislamu. Lakini pia walimpenda Allah kweli kweli, mapenzi ya dhati, na waliupenda Uislamu kweli kweli, na walimpenda yule aliyeteuliwa na Allah kuleta Uislamu ambaye Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walimpenda sana na walikuwa na wivu na Uislamu. Vitu hivi viliwainua vikawapa juhudi kubwa sana, wakafanya waliofanya. Mimi na wewe imekuwa sababu dini hii imetufikia tena kwa usahihi, sie tu ndio tunaivuruga. Twasema kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Na tunaomba dua kwa maswahaba kwa kuambia radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, Allah awaradhi wote na wale wema waliokuwa walipita kabla yao, Allah warehemu wote rahmatan wasia, hapa duniani na huko akhera, ndo zaidi ya Allah awape. Kwa hivyo sisi tunaisoma historia, historia ambayo imechafuliwa sana, na hasa kipindi cha maisha ya maswahaba baada ya mtume kutawafu. Kipindi hichi imevurugwa historia kwa sababu wale ni nuru na mwongozo wetu sisi, kwa sababu wao ndio walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pamechafuliwa pale ili sisi tujue wapi ili tuonekane sisi tukamate wapi. Kuivuruga dini ni kuchafua historia. Kwa hiyo mwanadamu yote ikivurugwa historia yake, manake Anachafuliwa asiwe na dira wapi anaelekea. Kwa hivyo watunzi wa vitabu kama hivi wanajaribu kutuleta sawa, kuifahamu vyema historia ili tujue wapi tunaelekea, tuliko wapi, wapi tupo, wapi tunaelekea. Kwa hivyo kitabu chetu hichi tulichokuwa nacho ambacho kinazungumzia historia kipindi ambacho mtume anakufa mpaka mwaka wa 61 ambapo aliuliwa Saidina Hussein radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni mjukuu wa mtume, ni sahaba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Naomba umakini mkubwa sana kujua historia hii, ni vema sana kwa sababu utabadilika na utajua wapi pabaya, wapi ndipo, vipi utengeneze future yako ili upate radhi za Mola wako mtukufu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo leo tunaanza chapter ya mwanzo ya kitabu hichi kwamba ameweka thalatha maqasid. Al-maqsad al-awwal kasema kaifa naqra'u tarikh, vipi tusome historia. Kwa hiyo ndio naanza leo, vipi historia uisome. Anasema al-maqsad al-awwal kaifa naqra'u tarikh, na maqsadu thani, al-maqsadu thani liman naqra'u tarikh, ni kwa nani tusome historia. Na al-maqsadu thalith, njia gani sahihi za wale ambao wanaotoa taarifa kuhusiana na historia yetu tukufu ya Uislamu, kuzijua wasail al-ikhbariyina fi tarikh, njia wanazotumia watoa taarifa kuhusiana na historia, wanapita njia gani? Ukijua basi ni rahisi kukosoa na kujua wapi palipo sahihi, wapi palipokosewa. Kwa tukianza na mlango wa mwanzo kabisa, al-maqsadu al-awwal kaifa naqra'u tarikh, vipi tusome historia. Anasema la budda an naqra'a tarikh kama naqra'u ahadith ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam. Anasema lazima tusome historia kama tunavyosoma hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La budda an naqra'a at-tarikha kama naqra'u ahadith ar-rasuli lahi sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyosoma hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa nahnu idha aradna an naqra'a ahadith ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunapokusudia kuzisoma hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la budda lana, lazima sisi an natathabbata min al-khabari, la budda lana an natathabbata min al-khabari athabitun huwa an rasulillahi sallam am la, athabitun huwa an rasul sallam am la. Lazima sisi tuthibitishe habari, athabitun huwa an rasulillahi sallam am la. Je, habari hiyo imethibiti kwa Mtume Muhammad sallam au kinyume chake? Wa nahnu idha aradna an naqraa hadith ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunapotaka kujifunza historia hadithi za Mtume Muhammad sallama, la budda lana, lazima sisi an natathabbata min al-khabari, lazima tuithibitishe taarifa. Taarifa hii iliyoletwa ni sahihi kwa vigezo vyake. Tunaangalia matini ya hadithi hii ya taarifa ile tufikia, matini yake ni sawa sawa, kile ambacho kimezungumzwa ndani yake ni sawa sawa, lakini tunaangalia isnadi ya wale ambao wasimuliaji mpaka kumfika Mtume salama, watu hawa ndio na ni sahihi na wamo katika sifa za kwamba wanastahili kutoa taarifa kama hizi. Tunaangalia mazingira kama hayo ili kuikubali taarifa itokayo kwa Mtume Muhammad salama. Kwa hivyo na sisi tunaposoma historia lazima tusome kama tunavyosoma hadithi. Tujiulize swala, athabitun huwa, je, taarifa hiyo ya historia imethibiti an Rasulillah salama, kutoka mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, amla au hapana? Tunakuwa tunajiuliza taarifa hizi. Ukisikia hadithi ya Mtume salama, una swala la kwanza, imethibiti? Kwa hivyo na historia unaposoma imethibiti, ina ushahidi au mtu ameisema tu basi? Walan nastatia, anasema hatutoweza, an narifa sihhata alkhabari, Kutambua usahihi wa taarifa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min butulanihi, kwamba habari hii sio sahihi, ni batili, illa binadhari ila alisnadi ma'al matni. Lazima tuangalie hadithi hiyo vitu viwili vikubwa, tutazame isnadi ya hadithi hiyo pamoja na matini yake. Isnadi ni wale wote wahusika wa taarifa hii na wao wameungana na wawe sahihi, wanaofaa, wasiokuwa na kasoro ambazo zimeainishwa kwa wapokezi wa hadithi, kwa wasimulizi wa hadithi. Kwa isnadi tunaitazama vizuri, imeungana fi itiswalu sanadi, imeungana mpaka mtu salama, au kuna sehemu imekatika? Na iwapo imeungana, je, wote hawa waliokuwemo katika hawa wana sifa sahihi za kuwemo katika taarifa hii? Wanatazamwa kama kuna mtu ana kasoro zake na ameungana yuko pale, hadithi hii ambayo ina kasoro. Kwa hiyo angaliwe isnadi ya hadithi, kisha kuja matini, yale maelezo ambayo yamesemwa ndiyo sahihi, ndivyo alivyotamka Mtume hivi, au ndani yake kuna labs imeingizwa. Lianna ahlul ilmi, kwa sababu wanawazuoni wataalamu katika umma huu, i'tanau bil hadithi wa rijalihi, wamefanya juhudi kubwa sana ya kushughulikia hadithi, lakini tu sio hadithi, wa rijalihi, na wale wote wahusika wa hadithi hiyo walioshiriki kwa namna moja ama nyingine mpaka hadithi hiyo ikawafikia wao, wanawatazama, wanawashughulikia kweli kweli. Ndiye huyu. Ukisikia mtu muhaddith amepewa jina la muhaddith, ujue mtu huyu ana hifdhi ya hadithi kwa wingi sana, lakini pia ana hifdhi ya wale rijalul hadithi mpaka kwa mtu salama anayo hifdhi, anawajua, na si kuwahifadhi tu, anawajua vizuri kwa zama zao na nyakati zao na sifa zao. Usikia kina Imam Bukhari wamepewa daraja kubwa sana katika hadithi zao baada ya Qur'ani. Baada ya Qur'ani, kitabu Qur'ani, basi kinachofuata ni hadithi iliyokuwa ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Kwa nini? Kwa sababu Imam Bukhari na Imam Muslim katika kuzichukua hadithi walikuwa ni tofauti sana na wengine wengi sana katika hilo. Serious kubwa ilikuwa kwao, ufuatiliaji wa kina, lakini uchamungu wao, na kikubwa ni kurudi kwa Mungu sana ili kuithibitisha riwaya. Anajibidisha sana kutaraka na kuomba kwa Allah sana ampe usahihi. Kibinadamu nimejitahidi, nimeona hivi, je, bado kuna usahihi ya Rabbi? Anamuomba Allah, ikimwingia shaka tu, japo kuwa kibinadamu kachunguza kaona kwamba watu ni sahihi, lakini baada ya maombi yake kwa Allah ikamjia wasiwasi na uzito wa hadithi ile, anaita muallaq, taaliq hiyo. Hajasema dhaifu, lakini kaiweka kaiweka katika mazingira ambayo bado hajaikubali 100%. Hao ndio watu waliofanya kazi kubwa. Nini kimepelekea kufanya hayo? Ni wivu, mapenzi makubwa na kujua thamani yao hapa duniani kwa Mola wao na kwa Uislamu huu ni ipi. Walifanya hayo kwa juhudi kubwa sana. Wameondoka duniani, athari kubwa wameiacha. Na hivi sasa kila wewe ukijifunza kupitia hadithi ambazo wao wamezikolekti, ujira wao ni mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe Muislamu hivi sasa leo unaondoka unakwenda mbele ya Allah, unaacha nini nyuma yako? Unaacha athari gani katika dini yetu ya Uislamu? Walishughulikia sana hadithi na watu wake. Watatabau ahadithahum, wakazifuatisha hadithi zao vizuri. Wamahasuha, wakazipima. Wahakamu alaiha, kisha wakatoa hukumu kwa hadithi hizo baada ya kuzifuatilia kwa kina, wakazipima kwa vipimo vilivyokuwa sahihi kwa mujibu wa sheria. Wahakamu alaiha, wakahukumu, wakatoa hukumu kwamba hadithi hii ni sahihi, hadithi hii ni sahihi lidhatihi, hii ni hasan lidhatihi au hasan lighairi. Wamepima wakatoa majawabu hayo, hii hadithi dhaifu, hii munkar, hii mu'dhal, hii kadha wa kadha. Wametoa majibu hayo baada ya juhudi kubwa waliofanya ya kufuatilia na kuzipima hadithi hizo. Wabayanu as-sahiha min adh-dha'ifi, wakabainisha hadithi sahihi na iliyokuwa dhaifu. Wa min thamma nuqiyat hadhihi al-ahadith, pamoja na hayote Hadithi hizi zilisafishwa kweli kweli. Nukiyat hadhihi alahadithu, hadithi zilisafishwa mimma fiha, na yale yote ambayo yalikuwa ndani yasiyofaa zikarekebishwa zikawekwa kuwa sawa, au mimma udkhila alayya min kadhibin, au yale yaliyoingizwa ndani yake miongoni mwa uongo au tadlis. Uongo, tadlis ni uongo, lakini ukisikia tadlisi katika hadithi ni wewe kuchukua maneno ya mtu lakini ndani yake ukapindisha, sivyo vile ambavyo alivyokuwa yeye, lakini umechukua maneno yake ndani yake ukaingiza vitu ambavyo sivyo, ambavyo vinapelekea kuwa tofauti ile maana ambayo yeye alikusudia alipoizungumza, wewe ukaingizia vinginevyo. Hii ni tadlisi. Na kadhibi ni kusema uongo sasa ambao hujachukua pale umebuni mwenyewe. Hayote yalikuwa hadithi yamejaribu kufuatiliwa na yakaweza kusafishwa na kuweka wazi, au mashaba dhalika, au kilichokuwa mfano wa hilo. Walakinna tarikh yakhtalifu, lakini historia inatofautiana. Fataratan tajidu kathiran min riwayati laysa laha isnadun, kwenye historia wakati mwingine unaweza kuta kuna riwaya zake za historia ambazo zinaelezewa, laysa laha isnadun, hazina isnadi maalum, kama ilivyokuwa hadithi. Hadithi na isnadi tangu ametamka Mtume Muhammad salama, basi alisikia, kaifikisha, kaiteremsha, kaiteremsha mpaka ikafika chini. Lakini wakati mwingine historia imekosa isnadi, huyu anayesimulia na anayemwambia na anayefuata hawakuungana hawa. Kwa hiyo imewekwa, halafu na wengine wakaja akachukua kwa wakati mwingine. Na kwa nini ikawa hivyo? Kwa sababu mtume tofauti na watu wa kawaida, watu wanahisi hakuna haja. Kwa hiyo mtu anaweza akapokea akajali wasijali, basi akaachia. Kwa hiyo wakati mwingine historia inakosa isnadi, tofauti na hadithi za Msalama kuna isnadi. Huu ndio ugumu unaopatikana hapa. Wataratan ukhra, na wakati mwingine tajidu laha isnadan, unaikuta kuna isnadi. Walakin kad la tajidu lirrijali alladhina fi isnadi tilka riwaya tarjama, lakini unaweza usikute kwa wanaume awahusika ambao wamo katika ile isnadi, unaweza usikute katika tilka riwayati, katika riwaya hiyo tarjama, usikute maelezo kamili ya hao wasimuliaji, wana sifa gani? Je, wamestahiki kusimulia hii? Hawana sifa ya uongo? Wana imani hawa, walikuwa Waislamu hawa? Wakati mwingine hukuti tarjama ya hawa wasimuliaji wa hiyo historia. Unaweza kukuta isnadi ipo, lakini ukakosa tarjama ya hawa wasimuliaji. Hadithi za Mtume salama, kila aliyehusika katika isnadi, watu wake wote, basi kwanza isnadi imeungana, lakini tarjama ipo, kila mmoja anajulikana. Na ndio maana mtu akasema hadithi sahihi. Hata wewe leo ukiamua kushughulikia hadithi, uwe na daraja ya muhaddith, basi unaweza ukahukumu ukasema kwamba hadithi hii ni sahihi na si sahihi, kama ilivyokuwa kwa waliofuata baadaye katika watu wa hadithi wa zama hizi, kama kina Muhammad Nasiruddin Albani na wengineo. Wamefika pahala wakahukumu kama hadithi hii ndio na hadithi hii sio, na baadhi nyingine wakazirekebisha ambazo zilishapita huko nyuma. Kwa nini? Kwa sababu tayari tarjama ya wasimuliaji wapo. Kwa hiyo amefuatilia tarjama ya kila mmoja, akuta hapa kuna tadlis, hapa kuna talbis, kwa hiyo akaweka sawa. Kwa hiyo akaandaa kitabu akasema kitabu hichi kinazungumzia silsilatul ahadithi dhaifa. Hii ni cheni ya hadithi dhaifu tu, volume si moja. Hii silsilatul hadithi sahiha, hii ni hadithi sahiha tu, kaziweka. Kwa hiyo wewe pia zama za leo ukiamua kuwa ni mwana hadithi au muhadith, ukaisoma vyema fani ya mustalah alhadithi, alafu ukashughulikia ukaenda zaidi katika pande zote mbili, riwaya na diraya, ukashughulikia diraya maana ya matini, pia riwaya kwa maana ya isnadi ya hadithi, basi unaweza na wewe ukasema hadithi hii kweli ni sahihi, hadithi hii sio sahihi. Ukishindwa haya, basi at least tu kwamba unachokizungumza akisha kwamba umepitia katika vitabu vya wahusika wamesema sahihi, wanaokubalika katika Uislamu, afu itumie hadithi ile. Kwa nasema unaweza ukakuta katika historia hakuna isnadi, Au ukikuta isnadi, qad la tajidu lirijali alladhina fi isnadi tilka riwayati, ukakuta kwa wale wanaume ambao wanahusika katika riwaya hiyo, basi usikute tarjama au tafsiri ya hawahusika wakoje, wana sifa gani, unawezekana usikute habari hizo. Wala tajidu ahadan min ahli alilmi, wala huwezi kumkuta yote katika wanazuoni wataalamu wa ilmu katika umma huu, takallama fihim jarhan au ta'dilan, wamezungumza juu ya watu hao katika vitu vili, jarhan au ta'dila. Jarhan kwamba huyu ana kasoro hii na hii na hii hafai, ta'dilan huyu ana hii na hii anafaa. Hukuti tarjama hiyo kwa wanazuoni. Huo ndo mtihani mwingine mkubwa sana katika upande wa tarehe. Madhan au dhamma, ima kama utakuta madhan sifa nzuri kwake yeye, au dhamman au sifa mbaya kwake yeye, unaweza usikute kwa wanazuoni wa katika kuwaelezea tarjama yao watu wa tarehe, si rahisi kukuta hilo pia. Fayas'ubu alaina inda idhin, kwa hivyo inakuwa ngumu kwetu sisi wakati huo, an nahkuma ala hadhihi riwaya, kutoa hukumu kwa riwaya hii, liannana la naarifu hala baadhi rijali sanadi, kwa sababu sisi hatutambui hali au mazingira halisi ya baadhi ya wahusika katika ile isnadi. Fayasubu alaina, inakuwa ni ngumu kwetu sisi, inda idhin, wakati huo, an nahkuma, kuhukumu, ala hadhihi riwaya, kwenye riwaya hii au masimulizi haya, liannana, kwa sababu sisi la naarifu, hatujui hala baadhi rijali sanadi, hatujui mazingira halisi ya baadhi ya wale wasimuliaji katika hiyo sanadi. Fal amru as'ab min alhadith, fal amru as'ab min alhadithi, kwa hivyo jambo ni gumu zaidi kuliko hadithi. Kwenye hadithi kuna wepesi, lakini kwenye tarehe ni kugumu zaidi. Walakin, lakini la yani hadha abadan, hii haitafsiri, haipelekei maisha an natasahala fihi, kwamba sisi tupuuze, kwa kuwa uwezekana ukakosa isnadi au ukipata isnadi wana watu wahusika katika isnadi ile hupata tarjama yao moja kwa moja, au hukuti wanawazoni wakiwaelezea kwa njia mbili, ima jarhan au taadilan, madahan au dhamani, hukuti. Pamoja na kuwepo yote haya, basi bado na shekhe anasema walakin la yani hadha abada, hii haipelekei, haimaanishi siku zote an natasahala, kwamba sisi tupuuze fihi, kushughulikia historia. Walakin, lakini pamoja na yote, la yani hadha abada, haina maana hii milele, haina maana hasa an natasahala fihi, kwamba sisi tupuuze historia. Bal la budda an natathabbata, lazima sisi tuthibitishe, tushughulikie kweli kweli. Wa an naarifa kaifa nakhudhu tarikhana, na tujue vipi tuweze kuchukua historia yetu. Wa an naarifa kaifa nakhudhu tarikhana, na tujue vipi tunaweza kuchukua historia yetu sisi. Wa qad yaqulu qailun, wenda akasema msemaji, sayadhi'u alaina kathirun min tarikh bihadhihi tariqa, sayadhi'u alaina kathirun min at-tarikh bihadhihi tariqa, wenda akasema msemaji, huenda wengi miongoni mwetu sisi wakapotea. Sayadhi'u alaina kathirun, huenda wengi miongoni mwetu sisi wakapotea, min at-tarikh, kwenye historia, bihadhihi tariqa, kupitia njia hii, huenda wengi sana wakapotea katika sisi. Huenda msemaji akasema maneno hayo. Fanaruddu qailina, tunajibu tukisema. Fanaruddu qailina, tunajibu tukisema hivi, lan yadhi'a alkathirun kama tatasawwar, hawatopotea. Lan, angalia maneno anayosema mwandishi, lan yadhi'a, lan yadhi'a, ondosha wasiwasi, ondosha shaka, kamwe hawatopotea wengi kama wewe unavyodhani, kama tatasawwar, kama wewe unavyotarajia au unavyoona, si rahisi.
Fa inna kathiran min riwayati tarikhi, kwani nyingi miongoni mwa riwaya za tarehe au masimulizi katika tarehe, alati nahtajua, ambayo sisi tunahitaji, khasatan fi hadha albahthi, hasa hasa katika bahthi yetu hii sisi, ni mabaina wafati nabii sallallahu alaihi wasallama ila maqtal al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu fi sana 61. Tunaangalia baina ya kufa mtume na kufa Hassan Hussein hapa. Kwa hiyo hasa hasa katika baadhi yetu sisi hii madhkuratun bil asanidi, hii bwana imetajwa katika isnadi, sawaun kanat hadhihi al-asanidu fi kutubi tarikh, sawa sawa isnadi hii ipo katika vitabu vya historia nafsia vyenyewe, katarekhe Tabari, kama historia ya Tabari ameandika tarehe Tabari, au fi kutubi alhadithi, au kupitia vitabu vya hadithi ka sahihi al-Bukhari, kupitia sahihi Bukhari, wa Musnad Ahmad, na kupitia kitabu cha Imam Ahmad ambacho ni Musnad Imam Ahmad, wa Jami Tirmidhi, na kupitia kitabu cha Jami Tirmidhi ambayo yeye amekusanya ameitwa Jami Tirmidhi, au al-musannafati, au tunzi mbalimbali ambazo zimetungwa, kamusannafi Ibni Abi Shaiba, kama kitabu ambacho amekitunga Ibn Abi Shaiba, au fi kutubi tafsiri, au kupitia vitabu vya tafsiri alati ambavyo tadhkuru baadhi riwayati tarikhia, vinasema au vinaeleza baadhi ya riwaya za kihistoria, masimulizi ya kihistoria, bila asanidin, kupitia isnadi ilikuwa sahihi, ka tafsiri Ibn Jariri, kama tafsiri ya Ibn Jariri, mara nyingi sana mle mna isnadi ya historia ilikuwa iko sahihi, wa tafsiri Ibn Kathiri, na tafsiri ya Ibn Kathiri ambaye mara nyingi hizi ni miongoni mwa tafsiri maathur ambazo tafsiri hizi zina riwaya ndani yake. Kama si riwaya hadithi moja kwa moja, basi kuna riwaya ya tarikhi ambayo ina isnadi. Wa ahyanan fi kutubin khassatin, wakati mwingine katika vitabu maalum, takallamati an awqati khassa, vimezungumza kwa nyakati maalum, ka kitabin hurubi ridda, kama kitabu kizungumzia hurubi ridda, vita vya ridda, hurubu ridda. Kumbuka baada ya mtume kutawafu pametokezea vita kubwa, Sidiki akipambana na wale walioritadi, inaitwa hurubu ridda. Kitabu hichi cha Lilkalai mathalan mfano, au kitabin tarikh Khalifa ibn Khayyati, kitabu kinazungumzia tarehe ya Khalifa ibn Khayyati al-Mukhtasar, ambacho kwa mukhtasar. Alqasdu annana, maksudio kwamba sisi la na'jizu an najida sanadan riwayatin min riwayati, hatushindwi kupata sanadi ya riwaya miongoni mwa hizo riwaya, hatushindwi. Kwa hivyo moja na hayo yote, haina maana kwamba sisi tupuuze, tudharau, tushindwe kushughulikia ithibati ya historia tuliyokuwa nayo. Lazima tushughulikie kujua usahihi huo, hasa hasa katika ibathi ambayo sisi tunakuwa nayo inayozungumzia baina ya mtume kufariki kipindi kile mpaka kwa kuuliwa kwa Saidina Hussein, sahaba huyu pia ni mjukuu wa Mtume salama radhiallahu ta'ala anhu arda. Basi zipo, Sheikh anazungumza historia kupitia baadhi ya vitabu, lakini kupitia baadhi ya tafsiri kama alivyoeleza, tunaweza tukapata alhasil kwamba hatuwezi kushindwa kukuta isnadi ya riwaya miongoni mwa hizo riwayati, tutapata, na miongoni mwao ni yeye ameshughulikia hilo. Wa in ajazna, na iwapo tutashindwa, walam najid sanadan, tumekosa kupata isnadi, fa indana aslun amun, sisi tunayo asli ya jumla. Fa indana aslun amun, sisi tunayo asli ya jumla, nattabi'uhu, tutaifuata asli hiyo, khasatan lima waqa fi ahadi sahaba, hasa hasa kwa yale yote yaliyotokezea katika zama za maswahaba. Fa indana aslun khasa, sisi tunayo asli Amun, asili ya jumla ambayo haina shaka ndani yake. Khasatan, hasa natabiu, tutaifuata hiyo sisi. Khasatan, hasa hasa lima waka fi ahadi sahaba, yale yalijitokeza katika zama za masahaba. Wa huwa maudhu hadithina, na hii hasa ndiyo maudhui ya maelezo yetu, na hii hasa ndiyo maudhui ya mazungumzo yetu. Ala, tambua, huwa thanaullahi tabaraka wa taala wa thanau rasul salama ala sahaba, na isi nyingineyo ni sifa za Allah tabaraka wa taala na pia sifa za mtume wake Muhammad salama juu ya masahaba. Hii ni aslu amun. Hapa pakamate vizuri na piga mstari mwekundu Muislamu. Akikudanganya mtu kwa tuhuma za maswahaba, basi turudi katika asili ya jumla. Na ni ipi asili ya jumla? Ni kitabu cha Allah, vipi amewasifu maswahaba. Tukirudi kwa mtu sema vipi ameelezea maswahaba, basi ukisikia kashfa dhidi ya maswahaba, swahaba huyu katolewa peponi, ni mtu wa motoni, narudi katika asili ya jumla. Qur'an inasemaje juu ya swahaba huyu? Hadithi inasemaje juu ya swahaba huyu? Basi hapo ndipo palipo sahihi. Wale wote ambao zama za uhai wa Mtume sallama hakuweza kuainisha kwamba hawa sio, basi baada ya kufa Mtume hawa watabakia kuwa ndio. Ukiwakataa umemkataa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uhai wake Mtume sallama walikuwa sio wote, zilishuka aya zikaelekeza, na yeye mwenyewe sasa akatambua, baada alikuwa atambue, aliona ndio, basi zikabainisha. Zimekuja sura kwa sura na aya tofauti zikizungumzia kuna miongoni mwako unao watu ni munafikuna, sifa yao ni hii na hii na hii, na wengine ambao kuainishiwa majina yao akina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Sasa wale wote ambao mtume uhai wake zilishuka aya na wakaainishiwa akawatambua, hao tayari asli ya jumla imeshaeleza hawamo. Na tafsiri ya maswahaba kurudi katika mualafati za maulama, ni lazima swahaba ili awe swahaba kamwona mtume na sikumuona tukaishi naye, halafu alikuwa kaamini maana amekuwa na imani mpaka mtume sasa anaondoka ana imani ile, huyu ni swahaba. Ama yule aliyemwona mtume akaishi naye mtume salama na akaamini, lakini baadaye zikaja riwaya au aya zikashuka na mtume akatanabaisha kwamba huyu siye, huyu ameenguliwa, hayumo. Ama yule ambaye mtume mpaka nakufa hajasema kitu, kamwachia. Aya kwa ujumla zimewasifu maswahaba radhiyallahu anhum wa radu anhum. Utamtoaje wewe swahaba huyu kwamba useme hahusiki? Wewe ni nani? Qur'ani imesema, halafu unasema huyu hahusiki, unamvusha vipi? Unamtoa vipi kwenye aya? Wewe ni nani? Una wahi wewe mpaka umtoe? Kwa Muislamu tulia. Ndio maana itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wana heshima kubwa kwa maswahaba, kwa sababu kitendo cha kuleta shutuma yote, dhana mbaya kwa wao, wewe unakiuka asili kubwa, unampinga Mtume salama, unaipinga Qur'ani, maana kushampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakwenda wapi wewe? Ahlus Sunna wal Jamaa wana heshima kubwa kwa maswahaba, vyovyote itakavyokuwa, wana heshima kubwa sana, kwa sababu Allah amewaheshimu, Mtume kawaheshimu, na anakufa. Riwaya ziko vizuri zinaelezea hawa. Kwa nini wewe leo mtu uliokuja baadaye ukaonekana kwamba wewe unamwona fulani hana maana, fulani hafai, ukamtusi, hata kasoro utakuwa na wewe si mwingineo. Kwa hiyo anasema turejee katika asili ya jumla. Hapa ni pala madhubuti pa kupakamata Muislamu asikudanganye mtu. Ndio maana akasema Sheikh, pamoja na yote haina maana kwamba sisi tupuuze, tudharau kuifuatilia historia yetu, la, tuthibitishe. Tumekosa isnadi katika hili, basi turejee katika asili ya jumla, tuifuate asili hiyo, hasa hasa kwa yale yote matukio yalijitokeza katika zama za maswahaba yanayozungumziwa sana, na hapo ndipo watu walipochafua historia.
Anasema shekhe, wa huwa maudhu hadithina, hii ndio maudhui ya hadithi yetu sisi. Ala wa huwa thanau llahi tabaraka wa taala, nayo ni zile sifa za Allah tabaraka wa taala, wa thanau rasuli sallama, na sifa za Mtume sallama, ala sahaba, kuhusiana na masahaba. Fal aslu fihim al adala, asli kwa wao ni al adala, kwamba as-sahaba kulluhum adul, wanasifiwa ni maadilifu, kama sayati, kama itakavyokuja. Wa kullu riwayatin, kila riwaya, jaa fiha mat'anun ala ashabi rasul sallama nandhuru fi isnadiha, kila riwaya tutakayepewa katika historia ambaye ndani yake imekuja na uchafu na matusi dhidi ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallama, tutaiangalia kwenye isnadi yake. Nandhuru fi isnadiha, tutaitazama kwa umakini kabisa kwenye isnadi yake riwaya hiyo. Fa in kana sahihan, ikiwa kwanza isnadi yake ni sahihi riwaya hiyo, yundharu ba'da dhalika fi ta'wili hadhihi riwaya, panaangaliwa sasa katika interpretation, tafsiri, ta'wili ya riwaya hii inatazamwa. Wa fima tadulu alayhi, na pia inaangaliwa hii riwaya inatupa maana gani, inatuelekeza vipi. Kwa tunaangalia isnadi yake, ikiwa isnadi ni sahihi, basi yundharu baada dhalika fi ta'wili hadhi riwaya, kitachoangaliwa sasa namna gani imetafsiriwa, imefanywa tawili riwaya hii. Wa fima tadulu alayhi, na vipi au maana ipi ambayo iliyomo katika riwaya hiyo. Wa in wujida, iwapo itakutwa, anna sanada dhaifun, kwamba isnadi yake ni dhaifu, au lam najid laha sanadan, au tumekosa hatujapata sanadi, fa indana al-aslu, sisi tunaye asili, tutarejea kwenye asili hiyo. Wa huwa nayo adalatun ulaika alqaum, uadilifu kwa watu hao. Bas, fa indana al-aslu, tunaye asili, wa huwa nayo adalatu ulaika alqaumi, ni uadilifu watu hao. Bas, idhan, kwa hivyo, inda qiraati tarikh, tunapojifunza historia, la budda an naqraa bitamhisin, lazima tusome kwa uchunguzi na kwa kupima. Usisome tu. Unaposoma historia yeyote ile umeikuta pale unasoma, soma kwa kupima, soma kwa uchunguzi. Tamhis, lazima upime. Bitamhis, upime. Daktari akiambia mgonjwa anaumwa, akasema naumwa, daktari hazi tu kumpa dawa, anamfanyia kwanza tamhis, mifhas, anampima pima vizuri, anajua kama radhi anayo kwa kiwango gani na yako vipi. Na wewe unaposoma historia, jambo la kwanza la msingi, kwanza kuwa na kipimo, jaribu kuichunguza usahihi wa riwaya hiyo. Kama taqra'u alhaditha, kama unavyosoma hadithi, wa akhassu tawarikh, na hasa hasa historia, hasa hasa historia, kwa sababu hadithi kuna isnadi na ikiwepo manake tayari hadithi shamba ni sahihi, tofauti na historia. Wa akhassu tawarikh, hasa hasa historia, wa huwa tarikh ashabi rasulillahi sallama, nayo ni historia ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema mmoja katika wanazuoni wakubwa sana wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ambaye amechukiza sana kwa Mashia. Kila alikuwa khurafi mkubwa, mzushi mkubwa, basi shekhe huyu hampendi hata kidogo. Mashia ukitajiwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, basi hapo hapo namlani kweli kweli. Ni katika wanazuoni wakubwa waliopambana sana na fikra za kizushi zenye kuchafua dini hii, hasa fikra za Kishia. Amemnukuu, anasema hivi: Kitabu chake Majmuu Fatawa, kitabu kubwa sana hilo, juzu ya 19 ukurasa 309, 303, 203. Kamnukuu mwandishi wa kitabu chetu hichi anasema, qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, la budda an yakuna ma'al insani usulun kulliyatun, lazima iwe pamoja na mwanadamu, lazima awe na misingi ya jumla, awe na misingi mikuu. Turaddu ilaiha aljuzuiyatun, ambayo kwa misingi hiyo kutarejeshwa yale matawi, zile particles zitarejeshwa kwenye misingi mikuu. Yale matawi yote yanarejeshwa kwenye msingi mkuu. Liyatakallama biilmin wa adlin, ili mtu aweze kuzungumza kwa ujuzi na kwa uadilifu, si tu kwa hawa ya nafsi yake. Thumma ya'rifa aljuzuiyati, kisha ajue zile juzuiyati, zile yale matawi ayatambue, kaifa waqa'at, vipi imetokezea. Wa illa, na kama sivyo hivyo ilivyo, fayabqa fi kadhibin wa jahlin fi juzuiyati, mtu huyo atabakia katika uongo na ujinga kupitia hizo juzuiyati ya matawi ambayo ameyasikia sikia tu. Ikiwa hakuna asili ya kurejea kugeza na kupima hicho kitu, basi atabakia katika ujinga na uongo katika juzuiyati. Wa jahlin wa dhulmin fil kulliyati, na atakuwa ni mjinga na akafanya dhulma kubwa sana kwenye kulliyati, katika mambo au misingi ya jumla. Fayatawalladu fasadun adhimun, kwa mazingira hayo sasa kunazaliwa ufisadi mkubwa sana. Kwa hivyo anasema wale wote ambao wamezungumza na kuwachafua maswahaba hawa hawakuwa na usulun kulia ambayo inabidi warejee kwanza. Walianzia hapo kwenye juzuiyati, wakaanza kupa hukumu hapo, kiasi ambacho wamezama katika ujinga na uongo, kiasi ambacho kumezuka sasa dhulma kubwa kwenye kuliati, kwenye asili. Kwa sababu unaposema we fulani ni motoni, ukirudi kwenye asili kubwa ambayo ni Qur'ani, hadithi imehukumu kwamba huyu ni peponi. Aya zimezungumzwa kwa jumla, Allah amewaridhia maswahaba, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayunaka tahta shajara. Allah amewaridhia waumini, kwa maana maswahaba hapa, wakati wakitoa kiapo cha utiifu chini ya mti ulioambia motoni, kina Umar, kina Uthman, kina Abubakari, wote walikuwepo hapo. Wao wamesema hawa wamekwenda motoni. Hadithi ya Mtume salama imekuja ikazungumzia wale bashira pepo kwa 10 wakiwemo khalifa wanne, Abubakari yumo, wao wanasema huyu ni motoni. Fanyadhu billahi min dhalika. Wewe maana yake nini? Umekosa msingi wewe, huna unaporejea wewe maskini ya Mungu. Kama una hili basi, Sheikh anasema utabaki katika uongo na ujinga katika juzuiyati, na ujinga na dhulma kwenye kuliati. Utakuwa na dhulumu tu, unadhulumu kabisa, unasema uongo mkubwa sana. Kwa hivyo fayatawalladu fasadun adhimun, hapo sasa kutazaliwa ufisadi mkubwa sana, uharibifu mkubwa sana, kama tunavyoshuhudia kuona katika zama za leo. Lilasafin, kwa masikitiko, shughifa alkathiruna fi zamanina hadha, wamevutiwa, wameshughulishwa. Kad shaghafa hubba, penzi limemshughulisha bwana. Kad shughifa alkathiruna fi zamanina hadha, wameshughulishwa kweli kweli wengi katika mzazi hizi, biqiraati alkutubi alhaditha, kusoma vitabu vya sasa hivi, alati ambavyo ulifat fi tarikhi, vilivyoundwa au tungwa katika historia, walati tahtamu bijamali alqiswa, mara nyingi hivi vimezingatia sana ule urembo na uzuri wa kisa kinavyozungumzwa. Kwa hiyo anatirika tuna uzuri wa kisa. Wako baadhi ya mashekhe, jamii inayotegemea sana, wallahi, unamuona anatiririka na kisa, anakizungumza, lakini amerejea kwenye misingi mikuu, mbona kama kinakwenda kinyume na itikadi, lakini atakileta. Sasa ule uzuri wa kisa usikupelekewe kuzungumza iwapo historia hiyo ni sio inakwenda kinyume na asili. Kwa hiyo tahtamu bijamali alqissa Wao wanashughulikia na kujali zaidi ule uzuri na mvuto wa kile kisa ulivyo, au tashwihi sura, au wengine wanaandika wameshughulishwa zaidi na upotoshaji wa ukweli au halisia, kwa sababu lengo lake ni kupotosha, basi hana matatizo, yeye atatirika tu, kwa sababu anataka watu wasifahamu bila fahamu tofauti. Kuna watu wakiandika lengo lao ni kupotosha historia, wapo. Kuna wengine hawana nia ya kupotosha, lakini wanavutika na ule uzuri tu, wanakwenda wanaharibu, kwa watambui ule uzuri wa kisa ndio umewavuta, anatirika atakwenda, kwa sababu kinamvutia, kina kadha kadha. Watu wenzio wamepamba, wana malengo yao, usishughulike na vitu hivyo tu. Na wengine tashwihi sura, wengine zaidi wameshughulikia upotoshaji wa ukweli ulivyo, au bihima ma, au yote mawili pamoja, kwamba mtu anashughulikia urembo na uzuri wa kisa na mvuto wa kisa, au upotoshaji wa ukweli, yote anashughulika wakati mmoja. Bighadhi nadhari an sihatiha, anafumba jicho kuangalia usahihi wake, au adami sihatiha, au kutokuwa sahihi, yeye yote anafumba jicho, hashughuliki mambo hayo, yeye anatirika na mazingira hayo sana tu. Akatoa mfano kakutubi Abbas al-Aqadi, kitabu mtunzi wa Abbas al-Aqadi, kitabu hicho lau silsilatun al-abqariyatun, kina silsila abqariyatun yale mahodari, lakini kitabu kimeitwa hivyo, kina habari hizo ambazo kimezingatia sana uzuri wa kisa na tashwihi sura. Au kutubi Khalid Muhammad Khalid, kitabu hicho ambacho tunacho na madukani vipo vitabu hivyo, kinazungumzia khulafa rasul wa rijalu haula rasul. Pia kuna siku moja Shia mmoja tumekutana naye katika duka fulani, wakawa na mwenzao anapambana pale, akamwambia wewe unakata nini? Masuli wenyewe wanathibitisha hili swala. Akavuta kitabu hichi cha Khalid ibn Muhammad Khalid ambacho kinazungumzia arrijalu haula rasul, akafungua akatazama, ha, si kweli ndio hapo huo. Kwa shekhe naye amekileta kitabu hicho. Sasa miongoni mwa vitabu ambavyo vimeandika tu, basi kingine kitabu hicho kipo Rijalu haula rasul. Alafu pia kitabu au kutubin Taha Hussein, lau kitabun Mawqiatul Jamal wa Ali wa Banuhu wal Fitatul Kubra, kitabu chake anacho hicho. Au kutubin, au vitabu vya huyu bwana aitwa Juriji Zaidani An-Nasrani, ana mualafati zake anazo kuwa urejee. Au ghairihim min almuhdathina, au wengine wote katika watu wa sasa. Kwa hiyo vitabu vyao hivyo anavyo. Hapa amesema kakutubi, kwa maana hiyo ukimwangalia Abbasul Aqadi sio kitabu kimoja tu, lakini ana vitabu vyake vingi tu. Kwa hiyo ametoa angalizo. Au kutubi Khalid ibn Muhammad, nao ana vitabu vyake Khulafa Rasul au Rijal Haula Rasul, vitabu vingine anavyo vingi, lakini pia ni katika watu ambao wamezingatia zaidi Jamal Qiswa au Tashwihi sura anayo hiyo. Kwa hiyo rejea humo, hao wote ametoa mfano wa vitabu vyao hao. Kwa hivyo angalia kwa umakini mkubwa sana. Fahaulai, anasema hao wote, indama yatakallamuna ani tarikhi, wanapozungumzia historia, yahtamuna bisiyaqi, wao wanajali zaidi ile siyaki, mtiririko wa jamali qiswa na uzuri wa kisa, wa husni sabki, na namna kilivyoshikamana na kupendeza sana na mvuto mkubwa sana. Bighadhi nadhari amma idha kanat fihi alqissa sahih am la, kwa kufumba jicho kuhusiana yale ambayo ima kisa kimechukua ni sahihi au la, yeye hajali hilo, anachoangalia kama imeungana ile sabku, kisa kizuri kinavutia. Wa baadhum yaksidu tashwiha lihajatin fi nafsi, wengine wanakusudia kupotosha, lakini lengo kwa haja ilikuwa na nafsi yake, haja yake watu wafahamu hivi. Kwa hivyo anachukua uongo uongo kutengeneza watu waelewe vinavyotaka yeye. Almuhimu, jambo la muhimu la kuzingatia, an yaqussa alayka qissatan jamila muthira, ni yeye kukusimulia wewe kisa kizuri, kisa muthira chenye hisia na hamasa. Bas kizuri na kitakupa hamasa fulani, kitakujenga wewe ujisikie raha fulani. Bas yeye anaangalia hayo, basi anakisimulia kisa hicho. Na watu wanafanya sana haya, na watu wanahadithia sana haya.
Kwa hivyo anatoa angalizo, angalia sana vitabu unavyosoma. Ukipata kisa kichunguze. Tunaye asili, ukiona kinapingana na asili kubwa, ima Qur'ani au hadithi ya Msalama, please weka pembeni, usiwe nao ni mchango wa kueneza ufisadi huo katika dini hii kiasi cha kuweza kuharibu. Usiwe nao ni mchango, kuwa ni mtu ambaye unaimarisha dini hii kwa usahihi wake, usiwe ni mchango wa dini kuibomoa. Tahadhari sana na hilo. Hilo mwandishi katahadharisha sana. Inshallah taala, ndugu zangu watukufu waumini, tufike hapa leo. Darasa hii itaendelea tena katika wiki inayokuja, na kesho kama kawaida kitabu chetu cha Musuha Ahkam Janaiz. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.